Ndoto Yangu TV kama kawa, your host Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama. E bana, leo ni bahati kubwa ama ni tuitaje? Ni chance ama ni nini? Nimepatana na big fish katika industry ya UDJ. I think kila mtu ata enjoy hii. Wacha tupige story tumjue ni nani. Kwa majina kwa wasio kufahamu bro. Unafahamika kama nani?
ALEKKINGS ndio jina langu. Ndio jina la biashara basically.
Oh, ALEKKINGS.
Yeah, naitwa DJ ALEKKINGS. Yeah.
Hivi tukiguza kitambulisho chako tutapatana na ALEKKINGS.
Tunapatana Alex.
Alex.
Alex Munene. Ukijaribu nitumie ka kitu, Alex Munene ndio jina langu.
Unaona sasa tutapoteza watu wa M-Pesa. Anyway, so mimi ningependa kujua kitu cha kwanza.
Aha.
ALEKKINGS akiingia kwenye room ya watu hawamfahamu, anajitambulishanga kama nani?
Alright, most of the time unapata mimi ni msee, I don't know why niko kwa industry, because mimi ni mtu napenda kukaa sana peke yangu, unacheki? So most of the time napenda nimeingia mahali kuna wasee, kuna chances mingi sana sitajiintroduce. Unacheki?
Kwa nini?
I don't know, niko tu hivyo, niko tu hivyo. But when I have a chance, nitajiintroduce kama DJ ALEKKINGS, and I think kibiashara, business wise, iko tu sawa.
Kujenga brand mpaka ukajulikana kama unapewa gigs kubwa kubwa, sio mchezo na sio kitu cha kawaida, you can't take it for granted.
Kweli.
ALEKKINGS imemchukua nguvu gani mpaka anajenga hili jina linakuwa kubwa sana hivi Mount Kenya region?
Okay, I think the most important thing ni kuvumilia, unacheki? Ni because industry yetu pia iko na watu wengi sana, iko, yani iko na acts mingi sana na iko na a lot of competition. So I think ile kitu mimi ime stand out kwangu ni nime make sure that nimevumilia whatever the cost, whatever it's happening, nimevumilia. Kama kuna pesa ama hakuna pesa, navumilia, unacheki? And then pia mimi ni mtu napenda kazi yangu, mimi ni mtu napenda kucheza mziki, unacheki? So I remember at times kitambo, hata ile time nilikuwa naanza anza, nilikuwa nacheza mziki for free, unacheki? Just for the sake of maybe ni place jina yangu pale na ndio for future ikue iweze, na ndio hii tunasema sio mbaya, tunashukuru.
Wow, that's amazing. Nilipokuwa nazungumza na one of my team, msichana anajulikana kama Queen Njambi, sijui unajua ni presenter fulani. So aliniambia kwamba huyu mtu ni big fish kwa hii industry na ni one of the ni top DJ in Mount Kenya region. Hii title mimi siwezi kuichukulia ya kawaida. Unahisi wewe ni special kiasi gani kwa wasikilizaji wa muziki mpaka wanakufanya top?
I don't think personally nimefika place maybe ningetaka nifike niseme sasa niko top ama sasa niko mahali maybe ningekuwa nataka, but kama vile nimesema hapo awali, I thank God for the progress. I thank God pia for coming this far. Niko na bado na places ningependa kufika, unajua niko na goals pia ningependa kufikia, so I hope niko kwa hiyo process bado na trust hiyo process, so natumai itaweza, natumai itakuwa fit na maybe the next interview utakuwa na title yenyewe ya kusema ni top.
Manze, that's amazing. Lakini kuna sifa moja ambayo ma DJ hukuwa nayo. Totos bro.
Ehe.
Nasikia mnawatesa sana kina dada bro.
Actually siku hizi ni watu wa kamera, watu wa kamera ndio wameharibika kulingana vile nimesikia.
Sio DJs.
Though I think nilikuambia pale tukianza bado that ile kitu, one of the things that zimenisaidia ni focus. Unajua kuwa unajua ile kitu unataka at the end of the day, ile kitu unataka kutengeneza ama unataka kukua wapi by maybe in a couple of years. So as much as hiyo stuff inasemewa na watu, I don't think so, because Meru anasemanga hakuna mtu hana mtu wake. Kweli, unacheki? Ikuwe sio DJ ama ikuwe ni nani ama ni nani ama nani, hakuna mtu hana mtu wake. Unacheki? Ama hakuna mtu, yani hakuna mtu hawezi furahisha mtu fulani. Unacheki? So I don't think that hiyo ndio perspective as such ya kusema mnatesa watu. I don't think so. I don't think so.
So hiyo kauli ni mbovu kabisa.
Ah, mimi sikubaliani nayo, mimi sikubaliani nayo. Because nikienda nitaanza vile wengine wanaanza. Nitajieleza vile wengine wanajieleza. So I don't think so.
Wow, that's amazing. Mimi ningependa kujua, unajua mpaka kufikia kwa hii level ya kuitwa DJ umepitia mambo mengi. Kwanza nikurudishe nyuma. Kabla ya kuwa uliye sasa hivi, unajua tuko kwenye Ndoto Yangu TV na kila mtu alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtu fulani wakati ako shule akiwa mtoto mdogo. Ulitamani kuja kuwa kama nani?
For some reason nilikuwa nataka kuwa pilot. Unajua ni kama ni dream ya kila mtoi, ni dream ya kila mtoi kuwa pilot. Unacheki? Because pale mkiwa, sijui kama unakumbuka, mkiwa watoi mkiwa msikiza ndege inapita, ndege ndege. So kila mtu hiyo time alikuwa anasema nataka kuwa pilot. Ikafika mahali nikasema nataka kuwa engineer. Ikafika mahali Nikapenda muziki deadly. Unacheki? Na ile time I remember there's a DJ nilikuwa nacheki akicheza muziki. Nilipomuona tu hivi episode nilicheki akiwa akicheza muziki, nikasema, nikajiambia, this is what I want to do.
Wow.
Na hapo ndio journey ilianza na yeah, tuko this far.
Nataka unitajie top 3 DJs in Mount Kenya region. Your best.
My best.
3 only. Wajui, bro.
No, you see, umeinarrow down sana, umeinarrow down sana. Umeinarrow down sana. Let me think about it. Let me think about it. Unajua talents ni mob sana hapa nje. Unacheki? Na wasee wanafanya amazing job sana hapa nje. Na one thing nimekuja kulearn na industry, na one thing nimekuja kujua na tangu niingie kwa hadi art industry ya art ni ati hauwezi dharau mtu. Mahali huko saa hii, most probably in the next 2 years huenda ikawa kwa mbali sana, unacheki?
Ndio.
So I think wale ma DJ wote wa Mount Kenya, wale ma DJ wote wanapiga kitu yao. Ule mtu mwenye ako true to the art, unajua ule mtu mwenye akilala hivi usiku, akiamka kesho asubuhi anafikiria art, anafikiria mziki na anaifanya vile inafaa na anaipiga vile inafaa from the heart. Mimi namheshimu sana. Mimi namheshimu sana na ni mtu ya nguvu sana.
Mi nimependa kauli yako ila sijakata tamaa bado. I need your 3 best DJs in Mount Kenya region. Tusiende sijui Nairobi sijui wapi, Mount Kenya.
So what I want us to do, wacha tufanye hivi, eh? What we can do. Sitaki ni offend watu. What we can do, wacha nitakuorganizia ma DJ watatu wanoma nikuletee.
Hapana, nataka kuwajua wako best.
Nitakuorganizia ma DJ watatu wanoma nikuletee kwa show.
Anyway, you umeikimbia lakini ni sawa tu. Mi nataka uzungumze na wana Ndoto Yangu TV. Like kuna DJ fulani, kijana fulani ana ndoto ya kuja kuwa DJ mkubwa Kenya. Uzungumze naye tu kwa maneno machache, try to inspire him or her. Ni nini, ni nyayo gani anafaa afuate aweze kufanikiwa kama at least afike stage nyinyi mliofikia?
For so long ile time nilikuwa naanza DJ, I so much wanted kukua kwa TV, nilikuwa nataka sana kukua kwa radio. Yani hiyo ndio ilikuwa goal yangu, hiyo ndio ilikuwa kwa akili yangu niweze kupata ile chance. Na resilience nakwambia, na hiyo grit yote ya kuwa that at the end of the day niko na goal. Unajua niko na mahali nataka nikuwa at some point, imenifanya nikaniwezesha kuget show ya TV na kuget show ya radio. Unacheki? So I think the first thing kama ukiwa DJ pale nje, napata message mob sana za ma DJ unitumia message, wengine kunipigia simu. The most important thing ni wewe mwenyewe ujiamini kwanza wewe, unacheki? Jiamini kama wewe kwanza. Ukishafanya hivyo, basi utapatia hata wale watu wengine room ya nini? Ya kukuamini, unacheki? Because now kama mimi sikujiamini, niseme nitafanya hii kitu ama niseme nijiamini, niseme naweza come nicheze muziki, msitaki hata mnilipe, but mniamini tu na hiyo job, then I don't think kama ningekuwa nimecome this far. So I think the biggest thing ama the first things first unafaa ufanye kama unawe ni upcoming DJ ama unataka kuwa DJ, ni kwanza ujiamini kwa wewe mwenyewe, weka God first. Unajua kila kitu unajua ni kupray, eh? Kila kitu ni kuomba. Ufanye hivyo, ukishafanya hivyo weka bidii. Finya, finya. Siku hizi kuna watu wengi sana wanafanya mashow za YouTube na
Ndoto Yangu TV.
Ndoto Yangu TV kwa YouTube, si ndio?
Ndio.
Kama uko na platform ya YouTube, ingia pale, cheza muziki. YouTube zingine kwa tricky because ya copyright and stuff. Ingia pale online Facebook, piga hizi vitu zako. You never know, someone might be watching. Unacheki? The first time nilipata, ile time nilipata job yangu ya TV, sikufanya interview.
Ndio.
By the time nilikuwa na get hapo, nilikuwa nishapita interview. Simply because nilikuwa nafanya hizi clips on online. Facebook napiga ma clips za kucheza nini. I didn't know who was watching, sijui nani alikuwa na watch, but somehow mdosi wa whatever I work for, nafanya for Weru TV, alikuwa anajua, alikuwa anacheki hizi vitu anaona, huyu jamaa ni kama ako job. So by the time hata nilikuwa nafika interview already kazi yangu ilikuwa ishajulikana naye. So you never know who is watching out there. Wewe piga kitu yako. Usingoje ati upate gig ndio ucheze muziki, unajua? Usingoje ati upatiwe gig, si upatiwe show ya TV ndio uanze kucheza muziki. Hapana, just do your thing. Fanya tu, you never know who's watching now. Maybe you never know, unaweza angukia bonge la deal.
Wow, thank you so much for the inspiration. Kitu cha mwisho nataka kumaliza nacho kabisa. Unajua Waswahili wanasema ukitaka kumulika nyoka unaanzia miguuni. Hivi namba 1 DJ Mount Kenya ni nani?
Sitaki niseme ni mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Yani bro, umepigana kabisa, umepigana kabisa kuhakikisha nitakosana na watu hapa nje. No, well, tufanye hivi, eh?
Hapana, mimi sikuwa na mimi ni nani.
Mimi tangu nianze DJ, Hakuja kuwa na battle ya DJs hapa Mount Kenya, unacheki? So that is the only way tunaweza sema huyu DJ ni mnoma, unajua? That is the only way tunaweza sema huyu ndiye ali stand out kwa wale wengine, but I think kila mtu ni mnoma kivyake, unacheki?
Ndio.
Huyu bro wetu wa kamera hapa anafanya kitu yake, anafanya kitu kwa fit. Unajua? Kuna yule mtu anaenda anakaa chini pale anapiga zile ma edits.
Ndio.
Ni mnoma kivyake. Haimaanishi ati mpaka ukuwe na top director kwa akuwe nyuma ya kamera ndio Ndoto TV, Ndoto Yetu TV ita stand out kwa watu, unacheki? Kila mtu ni mnoma kivyake. Until tuweke competition, tushindane sisi sote hapa 100 meters, tujue ndiye alifika alimaliza close line akiwa mtu wa kwanza.
So tuanzishe battles.
Kama mimi ikianza pale itaanza, mimi nitakuwa number 1 ku sign up.
Thank you so much.
Nitakuwa mtu wa kwanza ku sign up.
Thank you so much for your time, bro. Bless up.
Asante man, asante. Na you guys are doing a good job.
Thank you so much. Naam.
Na ni fiti sana vile kupata hizi vitu zina happen hapa around ni poa. It's an inspiration, ni poa sana na continue doing a good.
Shout out to Ndoto Yangu TV.
Ndoto Yangu TV, wagwan, shout out maze. You guys na pale YouTube, subscribe Ndoto Yangu TV, ingia pale kwenye Facebook, kwenye Instagram, kila mahali, follow kwenye social media platforms, make sure umesubscribe na umeweka ile inaitangwaje? Ile bell, weka bell, notification bell eh.
Notification bell nini?
Ndio anytime wana upload content utakuwa ukiget.
Ah, bless up.
DJ ALEKKINGS, au sio?
Bless up my G. Thank you so much. I really appreciate manze kama hujakuwa inspired.
Wazi wazi wazi.
Usai watch Ndoto Yangu TV tena. So this was amazing. I hope every upcoming DJ ame learn kitu kutoka kwenye hii interview. I really appreciate. Till next time, I'm your host Melody As, behind the camera ni Vasco Mnyama. Thank you so much.